Siku ya Jumapili tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, Simba Sports Club watakuwa wanacheza dhidi ya Union Sportive of Gendarmerie katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakuwa una haja kweli kweli kwao kuzihitaji alama tatu, lakini pia utakuwa ni mchezo wa kuvutana kwa sababu hata Gendarmerie wao watakuwa wanazihitaji hizo alama tatu ili kuelekea katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kwa hapa nyumbani Tanzania. Hofu kubwa ilikuwepo kwa siku chache ambazo zimepita, nikiwa na maana kwa hivi karibuni katika klabu ya Simba baada ya kujulikana kwamba mchezaji wao winga tegemeo Msenegali Pape Ousmane Sakho amepata majeraha katika uwanja wa mazoezi. Sasa leo ameibuka meneja wa habari na mawasiliano katika kikosi chao akizungumza majeraha ya Pape Ousmane Sakho na je, atakuwepo ama la. Tukamsikilize Ahmed Ali akiongelea kiundani majeraha ya Pape Ousmane Sakho.
Squad imekamilika siku ya Jumatatu baada ya mazoezi kumalizika au kabla ya mazoezi kumalizika, tukapata kidogo mshtuko wa moyo baada ya Sakho kuumia katika harakati za kugombea mpira na Inonga wakagongana pale, akawa ameumia enka. Akatoka pale uwanjani akiwa anachechemea. Kila mwana Simba ambaye alikuwa pale Mo Arena akapata mshtuko, kwa sababu kila mmoja anafahamu mchango wa Sakho hadi Simba kufika hapa tukiwa na alama 7. Lakini akapatiwa matibabu pale pale na Jumanne akamkia tena kupata matibabu. Jana Jumatano akapewa mapumziko na hii leo Alhamis amerejea mazoezini, na kwa mujibu wa jopo la madaktari la klabu ya Simba wakathibitisha kwamba jeraha alilolipata halina ukubwa huo na kwamba atarejea mazoezini, anarejea leo na insha Allah atakuwa sehemu ya kikosi siku ya Jumapili.
Yes, huyo ni Ahmed Ali akizungumza majeraha ya Pape Ousmane Sakho, lakini pia hakuishia hapo, alizungumza wazi kwamba wapinzani wao Union Sportive of Gendarmerie tayari wameishaingia nchini. Tukamsikilize tena, wako wapi Gendarmerie na wanafanya nini kwa wakati huu? Huyu tena Ahmed Ali.
Wapinzani wetu Union Sportive Le Gendarmerie Nationale wamewasili jana alfajiri na jana hiyo hiyo wakafanya mazoezi katika viwanja vya Gwambina Lounge, zamani TCC Chang'ombe. Kwa hiyo wako tayari mjini hapa na wameshaanza mawindo yao. Kwa upande wetu sisi Simba Sports, nasi pia tunaendelea na mazoezi yetu, na wiki hii siku ya Jumatatu tulicheza mchezo, Jumanne tulicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, ikiwa ni kuamsha mwili kuelekea mchezo wenyewe. Na sisi mechi zetu za kirafiki huwa tunacheza nyumbani kwetu Mo Arena kule Bunju, hatuna haja ya kwenda kuazima kiwanja sehemu nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko tayari kuelekea siku ya Jumapili.
Huyo ni Ahmed Ali akizungumza kiundani zaidi jinsi ambavyo Gendarmerie wanajiandaa katika mchezo wao wa siku ya Jumapili. Nilikuwa ni mimi Golden Boy ambaye nikuletea taarifa hii, lakini cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV. Lakini pia andika comment yako hapo. Je, Gendarmerie anaweza kachomoka siku ya Jumapili ndani ya Stadio de Benjamin Mkapa? Kwa heri.